Hii ni Swirwatwa Online TV. Ni TV ambayo inatoa taarifa za masuala ya kijamii, masuala ya Kiislamu na kimazingira. Leo tupo katika Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Masjid Nuru Muhammad. Ni msikiti mkubwa sana, mashehe wengi walikuwepo hapa leo. Lakini hapa mbele yangu au mbele yetu tunaye MC wa leo, ni shekhe ambaye amefanya makubwa sana. Alikuwa hata tuzungumza naye kwa uchache ingawa amechoka, lakini tupate mazuri kutoka kwake. Labda shekhe, tutambulishe wapi unapotoka, jina lako na vile vile nini wadhifa wako, Waislamu waweze kutambua hapa.
Naitwa Muhammad bin Kombo bin Khamis, natokea katika Majlisul Quran ambayo yule qari waliosoma Qurani ya ufunguzi, tuko katika majlis moja.
Leo tumepata vitu vingi hapa na wewe ulikuwa ndio ambayo mwezeshaji katika kutuongoza katika hii hadhara hii na mshereheshaji, na umefanya vitu vizuri sana, na Mwenyezi Mungu inshallah akupe kheri. Labda katika maulidi haya ambayo ya Masjid Nur Muhammad wamekuja viongozi wengi sana akiwemo katibu wa Mufti, katibu mtendaji katika ofisi ya Mufti Zanzibar. Labda viongozi kama hawa ambao wamekuja hapa, masjidi nyingine wanahitaji viongozi kama hivi, labda unashauri nini waweze kuwapata viongozi na maulidi ikawa kubwa sana, nini wafanye labda na wao waweze kuwapata viongozi wengi, watu wa dini wakaweza kufika katika maulidi zao?
Ima kwa swala hili la kuwapata viongozi wakubwa mashekhe kama hawa ni kwenda katika ofisi zao, kama katibu wa Mufti, katibu mtendaji ofisi ya Mufti, ukenda ofisini kwake ukipeleka mwaliko, basi biidhnillahi atakuja tu kwenye shughuli, kwa sababu hapa kabla ya kuja hapa katokea Masjidi Arafa. Masjidi Arafa kuna shughuli kama hii ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaanzia kule kisha kaja kumalizia hapa. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa wala pesa, ni kumpelekea mwaliko, na ukimpelekea kwa wakati muafaka basi utampata tu.